Tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako na neema yako katika kila sana kila siku. Asante kwa Jumatatu nzuri tena kwa wiki njema Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kulitukuza jina lako na kukutarajia Bwana katika mambo yote wakati wote. Ninaomba rehema zako ziwe nasi na utakaso. Tunakushukuru kwa wiki iliyoisha na asante kwa wiki iliyoanza sasa. Damu yako ituoshe kabisa nafsi, fikra, fahamu, ili tukutumikie kwa usafi wa moyo, lakini tuendelee kutafakari ukuu na uweza wako Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba endelea kuponya fahamu na nafsi na mwili na roho katika maisha yetu, endelea kuwajenga watu wako wanaposikia neno lako likawabariki, likawaponye, na wao waendelee kukungoja Bwana. Baba, tunaomba tukawezeshwe na wewe tena Bwana Yesu Kristo, kila mahali mahali, iwe nuru iwe uzima, njia zetu zote mahali petu. Ninaomba neema yako juu ya msikilizaji na mtazamaji, umpe kuelewa, umpe kujengwa, umpe kubarikiwa, umpe kutiwa nguvu tena kwa Roho Mtakatifu, na aweze kuifuata njia ya kwako Mfalme, Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako na nguvu zako ambazo zitaendelea sasa wakati wote, majira yote. Wewe ni mwema na mwaminifu. Tulinde, tuwezeshe, bariki yote, na asante kwa ajili ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Naziteka nyara kwa jina la Yesu, zikawe ni baraka na mafanikio tele katika maisha yetu, nasi turudishe sifa na utukufu kwako. Amen. Karibu sana mpendwa mtu wa Mungu, karibu sana katika jina la Yesu uliye mwana wa Mungu, na neema ya Kristo endelee kutawala na kumiliki maisha yako na kuendelea kukuwezesha kila mmoja wetu sawasawa na neno la Bwana, sawasawa na mapenzi yake Yesu. Karibu sana, tumsifu Bwana, tuingie kwenye neno la Mungu pamoja na maombi. Karibu katika ibada hii njema kwa utukufu wa Yesu. Heri kumjua Yesu Bwana, heri tumjue yeye. Oh, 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 oh. Heri kumjua Yesu Bwana, Roho akanita, anitambua mali yake, hanipotezi, niko kwake. Heri kumjua Yesu Bwana, Roho akanita, anitambua mali yake, hanipotezi, niko kwake. Usimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee. Afurahi Moyo wako. Anaweza kukuhudumia na kukushibisha na kukutuliza na kukuwezesha. Yesu ni rafiki wa karibu, yeye ni Mungu aliye karibu sana, asiye mbali. Mweleze mambo yako yote, moyo wako uwe kwake, yeye anatuliza. Ukimwambia na ukifanya mapenzi yake, atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Fanya cha Bwana, nenda naye, tembea naye, tafakari yeye, msikilize yeye, auponye moyo wako, auoshe moyo wako. Nikimchukia nimekosa, anaondoa na mashaka, yeye hapendi tukishindwa, atupa nguvu za kuendea, tukimchukia tumekosa, anaondoa na mashaka, yeye hapendi ukishindwa, wakupa nguvu za kuendea. Usimuliwe sifa zake huyu Yesu, hana mwenzake, ponya piki, afurahisha moyo kweli milele. Yeye Yesu tumtukuze, yeye Yesu tumtukuze. Tawala Roho wa neema, tawala Roho wa neema, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Habari za Yesu Kristo ni njema sana, zitangaze, ziamini, zichukue, zipokee, ziwe kwako. Yeye ni mponyaji, yeye ni mfalme na Bwana wa Bwana. Karibu tena katika wiki hii njema kabisa nzuri. Neno la Kristo linaendelea, nguvu za Bwana zipo milele na utukufu wa Bwana upo unaendelea. Twende tena tuone, ni Jumatatu ambayo tunakutana na swali la Yesu. Yesu anatembelea walio pagumu, wenye shida, wenye vifungo, walio katika mateso, anawatembelea. Biblia inatuhakikishia anawatembelea. Anapowatembelea ana swali analoliuliza, anataka kufanya jambo. Tuone neno la Mungu pamoja katika sura ya 5 ya Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 5, na kuna mstari mmoja sana tutakaotazama, lakini acha tuanzie kidogo nyuma ili tupate kuelewa zaidi. Yohana sura ya 5 mstari wa pili mpaka ule wa 9. Neno la Mungu linasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Anasema ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Kuna mtu alikuwa mgonjwa ana mateso kwa muda wa miaka 38. Mstari wa 6. Tazame sasa hapo wa 5 na wa 6, hebu tazame vizuri.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Swali la Yesu ni juu ya mtu huyu, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Amen. Karibu tena, tuendelee na endelea kuona na kusikia kwa Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu pekee, mwalimu awezaye kutufundisha kwa usahihi kabisa. Tuna sura ya 5 ambayo ina swali la Yesu, na kwanza Yesu anapita katika kuwahudumia watu, anafika mahali hapa ambako kulikuwa na kisima, kulikuwa na eneo ambalo watu walikuwa wanaingizwa kwenye maji ambao walikuwa na shida na taabu, na taabu zao zilikuwa zinaondoshwa. Kwa hiyo ni kama kisima cha kupatia uzima, cha kupatia afya, cha kuondolewa matatizo, kisima cha kuondolewa matatizo. Na Yesu anafika hapo, lakini hapo palikuwa na mtu mmoja kama Biblia inavyosema, inavyoeleza, ambaye muda mrefu alikuwa yuko pale akitamani na yeye kupata uponyaji, akitamani kupata msaada, akitamani kufunguliwa, akitamani na yeye kuponywa, lakini shida ilikuwa hana namna ya kusaidika. Na yeye mwenyewe analalamika, anasema sina mtu wa kunisaidia. Na hivyo swali la Yesu hapa ni kwamba wataka nikufanyie nini? Wataka kuwa mzima? Yesu alipomwona akamwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Ndilo swali la Yesu. Wataka kuwa mzima? Yesu anatembea na kukutana na mtu huyu, na amejua kabisa hali yake ilivyo, na ni mtu wa mateso ya miaka mingi, miaka 38. Ni mtu mzima kabisa sasa. Ni mtu mzima. Miaka 38 ameteseka, ameumia, na anaona wenzake wanapona kila siku. Amekaa pale, anaona wenzake wanakuja, wanapokea, wanaondoka, wanapokea, wanaondoka, yeye yuko pale pale. Kwa hiyo inaonyesha alipata mateso mara mbili, teso alilokuwa nalo kwa muda mrefu, lakini teso lingine lilikuja au mzigo mwingine ulikuja anapoona wenzake wanapata uponyaji, wanafanikiwa, yeye bado hajafanikiwa, anaendelea kuteseka, anaendelea kuumia. Hii ilikuwa inampatia shida kwa hakika katika moyo wake, kwa sababu anasema mimi sina mtu wa kunisaidia. Bwana asifiwe, mpendwa mtu wa Mungu. Kwa Yesu anaweza kutembelea watu wenye shida, na Yesu anawatembelea hata sasa. Yesu anawatembelea hata sasa. Yesu anatutembelea hata sasa. Yesu katika Jumatatu hii anakutembelea, anaweza kabisa kupita kwako hapo ulipo. Yesu anaweza kupita, anaweza kufika, na anapofika anajua kabisa, si kwamba anakuja kuanza kutafiti, lakini akisha ameona, ana uhakika na kinachokusumbua au kinachokutesa, ana uhakika, ana uhakika. Hapa Biblia inasema naye Yesu akijua kwamba huyu mtu ameteseka kwa muda mrefu, katika ule mstari wa 6 amesema pale, naye akijua hali, akijua ya kwamba amekuwa katika mateso haya, na ndipo swali la Yesu linamfikia, anamuuliza. Sasa hapa lazima tujifunze kitu sisi ambao tunasikia sasa. Huyu zamu yake ilikwisha, zamu iliyobaki ni ya kwangu mimi na wewe unayenitazama, unayenisikiliza. Yesu akitembelea leo alafu akakuuliza, je, Una majibu ya kumjibu katika teso lako au katika shida yako, katika lile ambalo limekuzuia, katika hali uliyo nayo ya namna yote. Inawezekana tu ni hali nzuri ya furaha na una shida ya vitu fulani, lakini umeshiba, kwa mfano niseme umejitosheleza, lakini Yesu pia akikutembelea. Lakini niseme na yule ambaye pia una machozi na mateso na mahitaji makubwa mengi, Yesu akikutembelea asubuhi, akikutembelea mchana wa leo, akikutembelea usiku wa leo, akikutembelea kesho, akikutembelea mwaka ujao, akikutembelea, akipita kwako, anapopita kwako, analo swali atakalokuuliza, anakuuliza, anahitaji utoe majibu sahihi yatakayomruhusu kuingia kazini, kufanya, kutenda, kukusaidia, kukuokoa, kukuponya, kukubariki, kukuvusha. Lakini Yesu kwanza ana swali. Mahali pengine utaona kwamba Yesu alikuwa anasema, imani mnayo? Unaamini naweza nikafanya? Kwa hiyo wakati mwingine Yesu alikuwa afanyi moja kwa moja, alikuwa aponyi moja kwa moja, alikuwa aokoi moja kwa moja. Anataka kuona ndani ya mtu kuna wazo gani, ndani ya mtu kuna kiu gani, ndani ya mtu huyu mtu ana haja ya namna gani. Anajua shida yake na anajua kwamba naweza kufanya kwa namna gani. Kwa hiyo Yesu alikuwa akiuliza, na neno la Mungu linataka tuwe na hoja nzito. Isaya sura ile ya 43 mstari wa 26. Isaya sura ile ya 43 mstari wa 26. Mungu wetu anataka hivi, anatutaka hivi. 43:26 anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu anapotujia anahitaji tuwe na hoja, tena si nyepesi nyepesi, lakini nzito. Tuwe na majibu, tuwe na jambo tutakalomwambia akikutembelea, akitutembelea. Ndio katika Isaya anasema tumkumbushe na tuhojiane, tueleze mambo yetu, alafu tuweze kupewa haki. Bwana Yesu anapokuja anataka utoe hoja, tamka, sema. Anataka kuona wazo lako ulilo nalo. Umebeba wazo gani katika Jumatatu hii? Umebeba wazo gani katika wiki hii? Umebeba wazo la namna gani katika mwaka huu? Wazo lako la ndani, kiu yako ya ndani, haja yako ya ndani. Yesu anakuja, anatembeleaga watu. Yesu hata sasa anatembelea. Anaweza kukutembelea kupitia mtumishi wake, anaweza kutembelea kupitia malaika wake, anaweza kukutembelea kupitia Roho wake Takatifu, na anahitaji tuwe na majibu. Umeamka na wazo gani kuu katika siku ya leo? Umeamka na wazo gani kuu? Sijui kama utakuwa unanielewa kwamba huyu mgonjwa wa miaka 38 kuna wazo alikuwa anaamka nalo, kuna wazo alikuwa anatembea nalo, kuna wazo lilikuwa limeganda kwenye fikra zake, limetawala maisha yake. Sasa umeamka na wazo la namna gani? Yesu akikujia ghafla, Yesu akitokeza kwako mara tu, je, una wazo la namna gani? Una majibu ya namna gani? Unataka nini kwa Yesu? Sababu Yesu hataki mambo mengi, hataki maswali mengi, hahitaji vitu vingi, anataka moja kwa moja, moja kwa moja. Sasa anasema eleza mambo yako, sema uweze kupewa haki yako, uweze kupewa kile ambacho unakihitaji. Umeamka na wazo gani kuu? Je, lina ushirika na wazo kuu la Yesu? Wazo lako kila unapoamka asubuhi, kila tunapoamka asubuhi, wazo tulilo nalo linashirikiana na mpango ambao Mungu ametuandalia, namna ya kutusaidia, namna ya kutuponya, namna ya kutubariki, namna ya kutuvusha, namna ya kutupigania, kutuwezesha kuvuka na kushinda katika majaribu na vikwazo mbalimbali, katika hali mbalimbali tulizo nazo, katika mateso mbalimbali. Wengine wanateswa na dhambi, wengine wanateswa na magonjwa, wengine wanateswa na vifungo. Vitu viko vingi vingi ambavyo vinakabiliana na maisha ya watu. Wengine wanateswa na kelele za watu, wengine wanateswa na chuki za watu.
Yesu anapokuja. Nini wazo langu kuu? Nini wazo lako lililo kuu asubuhi ya leo, mchana, wiki hii, mwezi huu, mwaka huu, miaka ijayo? Wazo kuu likoje? Wazo kuu la Yesu ni hili. Wazo kuu la Yesu ambalo tunatakiwa kufanana nalo. Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mutazidishiwa. Ukirudi nyuma mstari wa 31, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, maana hayo yote mataifa huyatafuta, huyasumbukia. Mataifa, watu wasioamini. Lakini anasema tusisumbuke. Alafu anasema wazo kuu ni hili: kwanza tafuta ufalme wake. Tafuta kwanza kile namba moja, kile weka kipaumbele. Wazo kuu la Yesu, wazo kuu la Yesu, kutafuta ufalme wake, kutafuta mapenzi yake, kutafuta anataka nini kwako. Bwana anataka nini kwako? Bwana anataka nini? Wewe una kitu unakihitaji na unataka afanyeje kwako? Anataka kujua, anataka kusikia, unatamka, unatamka moja kwa moja. Hii aruhusu utendaji, aruhusu kujiliwa au kufunguliwa au kuwezeshwa. Kwa kuwezeshwa kwetu, kwanza wazo kuu tulilo nalo, wazo kuu likoje? Yesu anasema kwanza ufalme wake na mengine tutazidishiwa. Kwanza kutafuta ya ufalme wake na hayo mahitaji mengine tutapewa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe lisifiwe. Usitangulize mawazo yako, tusitangulize mawazo yetu mara tunapoamka asubuhi. Tunapoamka asubuhi, tusijaribu kutanguliza kwanza mawazo yetu, lakini tujaribu kwanza kutanguliza kile cha Bwana. Tusitangulize mawazo yetu, tusitangulize mahitaji yetu haraka kwanza. Kwanza yatupasa kutafakari, Bwana anataka nini asubuhi? Bwana wangu, Mungu wangu, muda huu au ninapoamka wiki hii, anataka nini kwangu? Amekusudia nini kwangu? Kusudi la Bwana ni nini? Mapenzi ya Yesu ni nini katika maisha yangu? Amka na wazo la namna hiyo, tembea na wazo la namna hii. Kwa hiyo usitangulize ya kwako, usitangulize ya kwako, tutangulize ya Bwana kwanza. Mithali 6, Mithali sura ile ya 6, nitasoma mstari ule wa 20 mpaka wa 23. Mithali sura ya 6, Mithali sura ile ya 6, 20 hadi 23. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako. Baba yetu ni Mungu. Aha. Hata tukirudi duniani pia maagizo au maelekezo mazuri ya baba mzazi ambaye ana Yesu ndani yake, maelekezo mazuri yanayokuelekeza kwenye ufalme wa Mungu yashike. Anasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usisahau sheria ya mama yako. Mama, inawezekana kabisa kwamba unajua kwamba kanisa ni kama mama, na sisi tunaitwa ni bibi harusi. Yesu ni bwana harusi, Yesu ni bwana harusi, sisi ni bibi harusi. Sasa kuna sehemu ya mama mzazi katika mwanadamu, lakini kuna tafsiri nyingine ya mama. Maana yake kile kilichotuzaa, kile kilichotuzaa kiroho, kile kilichotuzaa kiroho. Alafu anasema yafunge hayo katika moyo wako, usisahau sheria ya mama yako wala maagizo ya baba yako, yafunge katika moyo wako, jivike hayo shingoni mwako, uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo, nilikuwa natamani tuone sana hiyo, na uamkapo yatazungumza nawe, na uamkapo yatazungumza nawe. Mstari wa 23, maana maagizo hayo ni taa. Sasa utaona maana ya taa, tafsiri ya Biblia taa, tasoma mahali pengine. Maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na sheria ni nuru, na maonyo ya kumwadhibisha mtu ni njia ya uzima, ni njia ya uzima.
Maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru. Alafu twende sasa kwenye Zaburi ya 100. Tunaona habari ya neno na taa. Zaburi ile ya 119 mstari ule wa 105. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari wa 105. 119 mstari wa 105. Neno lake takatifu laendelea kutufundisha hapa. Laendelea kutufundisha. 119 Zaburi, alafu mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Bwana ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Ni taa tena ni mwanga. Kwenye Mithali amesema kwa habari ya taa, kwa habari ya taa, kwa habari ya uzima na nuru. Maagizo hayo ni taa. Kwa hiyo tunapoona hayo tunajua kwamba maagizo hayo ni taa, maana ni maagizo ya neno la Bwana, ni maagizo ya neno la Mungu. Kwa hiyo mawazo yetu yawe katika neno la Mungu ambalo ndani yake tutatafakari, na tutakapoamka tutaamka yatasema ndani yetu mawazo safi, neno la Mungu tukiamka liseme na sisi, ili tujue Bwana anataka nini, nini inatupasa. Na hata atakapokuja, atakapouliza, majibu yatakuwa haraka, hayatakuwa ya kusitasita. Atakapokuja na swali, kwa sababu tumeamka tukiwa tunaongozwa na taa, tuna nuru, na kwamba tuna wazo lile linaloungana na la kwake, basi hatutahangaika, hatutababaika, tutakuwa na majibu moja kwa moja. Mgonjwa huyu wa miaka 38, ufahamu wake, wazo lake kubwa lilikuwa mtu, lilikuwa mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo shida yake na kuzunguka kwake, ndani kwake, mawazo yake, akili zake zilikuwa ni habari ya mtu wa kumsaidia mtu. Sikiliza, tusitangulize mtu, tutangulize neno, tutangulize maagizo ya Bwana, tutangulize cha Bwana, ili Bwana apate kuona namna ya kutusaidia kwa haraka. Oho. Kwa hiyo shida yake huyu mgonjwa wa miaka 38, wazo lake lilikuwa mtu wa kumsaidia kuingia kwenye kisima na kupata kusaidiwa. Ni sura ya 5 ya Yohana mstari wa 7, mstari wa 7. Mpango wa Yesu haukuwa kuingizwa kisimani sawa na desturi ya mahali pale. Huyu mtu alikaa kwenye desturi, alikuwa na desturi aliyokuwa ameshaizoea. Mawazo yake yaliangukia kwenye desturi, fikra zake zilikamatwa na desturi. Ndio sababu hapa nimesoma kwenye Mithali na kwenye Zaburi kwamba mawazo yetu, fikra zetu zikamatwe na neno la Mungu, tusije tukawa na mapokeo ya kibinadamu, tukaacha kuwa na mapokeo ya Roho Mtakatifu, tukaacha kuyashikilia mapokeo ya Roho Mtakatifu, tukashikilia mapokeo ya kibinadamu. Huyu mtu aliishi kwenye desturi, mazoea. Kwa hiyo alizoea saa zote, na alichokuwa anatazamia ni kuona mtu wa kumsaidia. Sijasema kwamba hatutaki kusaidiana au kwamba mtu si sahihi, kwa sababu Mungu atatumia watu ili watu wasaidiane na mambo yaende, lakini kwanza yeye, kwa sababu yeye ndiye ataleta mtu. Usimtegemee mtu au usimtazamie mtu, kwanza mtazame Kristo. Wazo lako kuu liwe ni msaada wa Bwana, sauti ya Bwana, neno la Bwana, kwa sababu hilo ni taa ya miguu yetu na mwanga katika njia zetu. Hivyo huyu alikaa kwenye desturi. Mpango wa Yesu sio kusikiliza desturi au kuangalia desturi au mapokeo ambayo si sawasawa na mapenzi yake. Mpango wa Yesu ni kukusaidia. Yesu ana swali kwako, unataka nini? Fikra zako, mawazo yako, moyo wako umejengwa kwenye lipi?
Kwa sababu ikiwa tumejengwa kwenye neno lake, kwenye msingi wake, basi inatusaidia kuwa na ushirika wa karibu na kutokuwa watu wa mapokeo, watu wanaoenda kidini kidini, watu wanaoenda kwa kufuata njia au mipango ya kibinadamu tu kwa kuitegemea. Wanategemea mpango wa Bwana. Nini kusudi la Bwana? Wanamtarajia Bwana kila wakati, kila saa, kila saa. Huyu mtu kwenye kisima ambaye alikuwa anatarajia kupata afya yake, matarajio yake yalipaswa kuendelea kuwa Yesu aje anisaidie, sio mtu aje anisaidie. Yesu anaweza kutuma mtu aje akusaidie. Kwa hiyo tusitarajie mtu, tumtarajie Yesu, ambaye Yesu anaweza akaja mwenyewe kabisa, au akamtuma malaika wake, au yeye mwenyewe, au akatuma mtu. Unakumbuka watumishi wengine walisaidiwa hata na kunguru, wengine njiwa, ndege tu. Mungu anaweza kumtumia hata ndege, anaweza kumtumia hata kunguru, akaleta msaada kwako, akaja kukusaidia, akaja kufanya kitu. Haleluya, haleluya. Mpango wa Yesu haukuwa kuingizwa kwenye kisima kwa huyu mtu, haukuwa kwenye desturi. Usitembee kwa mawazo ya kwako, usitembee na desturi, usiishi kwenye desturi za wanadamu. Yesu hayupo kwenye desturi. Roho Mtakatifu hawezi kuendelea kutembea huko. Roho Mtakatifu anafanya kwa wakati na anaweza akafanya tofauti na vile tunavyotarajia, tunavyotazamia. Mungu yuko tayari kukusaidia, kunisaidia, lakini hategemei au hataki kuona tumebaki kwenye mgando wa fikra, kung'ang'ania kile kile au mtazamo ule ule au kufikiria tu sehemu moja. Mungu ana njia nyingi za kuokoa. Mungu ana namna nyingi za kutenda. Ila wamekamatwa na dini, wamekamatwa na desturi, wamekamatwa, wametekwa na desturi za mababu, wamekamatwa na vitu vya kale. Bado Yesu hayuko huko, hayupo, hayupo. Kwa hiyo tusitembee kwa kubeba mawazo na mitazamo ya kibinadamu, mtazamo ule ule wa kila siku. Ni wakati ambapo tunatakiwa kubadilika. Badilisha mtazamo, badilisha, badilisha. Yatupasa kubadilika. Ijumaa tukajifunza pia kubadilisha hata maombi. Yaani saa ile ile ndio unazoea maombi, kumbe na saa ile ile adui ameshailenga. Kuna saa ambayo ameiandaa kukupiga, kukuvuruga, kukushambulia. Tengeneza mfumo ambao tutatembea au utatembea na Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, kutusaidia. Tuwe na mfumo wa kimbingu, tutembee na mfumo wa kimbingu, tutembee na fikira za kimbingu ambazo zaweza kutusaidia. Tukitembea na za kwetu, Yesu anakuja na swali, unataka nini? Unataka nikusaidie nini? Unataka nikupe nini? Unataka nifanyeje? Ni swali la Yesu. Anapokuja Yesu, anapotaka kusaidia au kusaidia, lazima tuachane na mitazamo yetu, desturi zetu, mapokeo yasiyo na Roho Mtakatifu, ili tuweze kupokea kutoka kwa Bwana, ili tuweze kupokea kutoka kwa Bwana. Jina lake Yesu lisifiwe na kutukuzwa sana. Unataka nikufanyie nini? Swali la Yesu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Hakuna haja ya maneno mengi hapa, hakuna haja ya kuchelewa chelewa. Akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Simama, jitwike godoro lako, ondoka. Yesu anatutembelea. Yesu akutembelea asubuhi ya leo, akutembelee wiki hii na atoe tamko moja, nami kwa mamlaka ya jina lake ninaamuru kwamba ondoka, nenda, uendelee mbele, usikae hapo ambapo umekaa siku zote, katika hilo wazo, katika hiyo shida, katika hiyo taabu. Sasa badilisha kufikiri kwako, Badilisha kutazama kwako, badilisha kuamini kwako. Hebu nenda kiwango kingine, hebu nenda kwa tofauti. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba ufunuo wako, naomba kuona kwa namna nyingine ya tofauti, nahitaji msaada wako. Na Mungu anafanya, atakutendea. Usigande hapo hapo, usishikiliwe hapo hapo. Yesu yuko tayari kufanya jambo, lakini inawezekana umeshikilia mahali fulani tu. Hana haja na hicho. Yesu anachohitaji ni kukutoa hapo, anahitaji kukutoa hapo, anataka utoke hapo, hapo uliposhindwa, hapo ulipokwama, hapo ambapo unapaona pagumu, hapawezekani, mambo yamekuwa mazito. Yesu hahitaji kuona uzito wa jambo au ukubwa wa tatizo. Yesu hana habari na hayo. Yesu anaangalia moyo wako, fikra zako, ndani yetu tuna nini, tunatakaje, tunaamini anaweza kufanya, unaamini anaweza kuponya, unaamini aweza kukuinua. Nami nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, inuka, nenda, jitwike godoro lako, beba na vitu vyako, nenda na safari, endelea na safari. Bwana akurudishie haki zako, Bwana akurudishie baraka zako, akurudishie waliozizuia, waliozikamata, zikaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Inuka uende katika jina la Yesu. Inuka uende katika jina la Yesu. Songa mbele kwa jina la Bwana. Fanya kile cha Bwana. Bwana amekuagiza nini? Sikia sauti yake, na hiyo sauti yake ifuate hiyo sauti yake. Fanya kile ambacho Yesu anataka, fanya kile Yesu ambacho ameagiza. Sikia neno lake, tafakari neno lake, amini kwake, jitwike, ondoka, simama, uende hapo ulipowekewa vikao vya kukuzuia na vya kuharibu kazi yako, amani yako na furaha yako, kwa jina la Yesu, toka hapo, nenda, songa mbele, mwambie Yesu, nenda nami, mwambie Roho Mtakatifu nijaze na kuhitaji Roho na kuhitaji Bwana niweze kufanya, kufanikiwa, kuendelea na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kama ni dhambi imekusonga songa, toka kwenye hiyo dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Songa mbele, fuate Bwana, sikie Bwana asemacho kwa jina la Yesu Kristo. Wazo lako kuu liwe ni ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu ukikutazama kwamba wazo lako kuu ni ufalme, ufalme huo utaruhusu uponyaji, utaruhusu baraka, utaruhusu mafanikio, utaruhusu kushinda, utaruhusu jeshi la malaika litakalokusaidia. Usiweke imani yako kwa watu, usiendelee kungojea sana watu. Ngoje Bwana, yeye afanyaye awezaye kufanya kwa njia mbalimbali katika jina la Yesu, akakusaidie sasa, akakuwezeshe sasa kwa utukufu wa jina lake. Amina. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Baba. Ninaomba sasa tunapoingia kwenye maombi haya, watu wako wainuke na kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twende kwenye maombi mpendwa. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu. Oh, twende kwa imani sasa kwamba unakwenda kuinuka. Kama huyo alivyoambiwa, inuka, ondoka, simama uende. Nawe sasa kwa imani amini kusimama na kuondoka. Tazamia, tegemea katika jina la Yesu. Tunaingia kwenye maombi sasa. Kaa tayari, kaa tayari. Hapo au hicho kilichosimama kuzuia lazima kiondoke. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema maneno ya pamoja nami. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako. Nimesikia neno lako linaonyesha vile ulivyomtendea aliyeteseka miaka 38. Yesu, nami unajua miaka niliyoteseka, au unajua muda niliyoteseka. Bwana Yesu, najua ya kwamba unaweza, naamini unaweza. Nisaidie, niwezeshe kwa neema yako. Neno lako ni hakika, nawe ukasema ajitwike godoro lake aondoke. Bwana Yesu, nami nakuomba sasa, hapo nilipo kwama kwa siku nyingi sasa, niwezeshe, ninainuka kwa jina lako, naenda mbele kwa ushindi kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba pamoja nami sasa, nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante ya kwamba unatembelea watu wako, unatembelea watu wako, unatembelea watu wako, unatembelea watu wako, unatembelea mahospitalini, unatembelea magerezani, unatembelea walioko nyumbani wagonjwa, unatembelea maofisini, unatembelea kila mahali Bwana. Ulienda mpaka nyikani wewe, ulienda kwenye mahekalu wewe, ulienda kwenye masinagogi wewe, ulienda Bwana kila mahali unapita. Hata sasa Yesu unapita. Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Unatembea, unafanya, unatenda wewe. Hata sasa Bwana, hata sasa Bwana, hata sasa Jehova, wako waliokaa miaka mingi kwenye tatizo, wako walioganda mahali ambako ni mateso kwa muda mrefu, wanatarajia msaada wa mwanadamu, lakini sasa akili zao na fikra zao zifunguliwe tena, zielewe, zitambue msaada wao u katika wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wao si katika mwanadamu, bali katika wewe Yesu Kristo uliye mponyaji, mwenye huruma ya kweli na rehema za kweli na upendo wa kweli na fadhili za kweli. Nami naomba sasa kwa jina lako, huyu aliyezuiliwa muda mrefu, Bwana Yesu, naomba sauti yako sasa ifikie na uweza wako sasa ufikie na ainuke. Sikia maombi yake ndani ya moyo wake, anaomba sasa, ametambua sasa. Oh, msaidie Bwana, tusaidie Bwana tulipokwama kwa muda mrefu. Sasa kwa uweza wako tunainuka kwa jina la Yesu, na watoto wetu na ndugu zetu na watoto wao na kanisa na watumishi wote watakatifu wako wote duniani, kanisa lako kote duniani, kanisa lako kote Tanzania, mashariki na magharibi, kote kaskazini na kusini, kote kati, kote Tanzania. Damu yako Yesu na uweza wako Yesu na nguvu zako Yesu zikatawale, tukawezeshwe kwa uweza wako tuweze kutoka, tuweze kutoka, tuweze kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Waliokaa mahali hapo Bwana wakitarajia muda mrefu, imewapasa sasa kwa neno lako waweze kutoka, maana si mpango wako na kusudi lako mwanadamu kuteseka na kukaa kwenye kifungo ya maumivu, lakini kusudi lako na mapenzi yako ni kuponywa kabisa, ni kubarikiwa kabisa, ni kuwezeshwa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliyekaa kwenye kifungo, wewe ambaye liko tatizo la muda mrefu, oh, limekaa, inawezekana ni madai yako ya muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo ukatoke hapo kwenye hayo madai sasa, kwamba Bwana akutokezee mlango upate iliyo haki yako, kwa sababu amesema utapewa haki yako. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, nayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana akakuzidishie kwa jina la Yesu, ukazidishiwe furaha, ukazidishiwe amani, ukazidishiwe afya yako. Kawe na afya iliyojaa, kawe na amani ya Yesu iliyojaa, kawe na furaha ya Yesu iliyojaa, kawe na baraka za Yesu zilizojaa. Bwana atupe baraka zilizojaa, Bwana atupe maisha yaliyojaa, yaliyojaa utukufu wake, yaliyojaa fadhili zake, yaliyojaa nguvu zake, yaliyojaa neema yake, katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo mpango wa Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Sio kukaa kwenye machozi, katika jina la Yesu toka hapo. Sio kukaa kwenye manunguniko, kwa jina la Yesu toka hapo. Sio kukaa kwenye vizuizi, kwa jina la Yesu toka hapo, na vizuizi vyote bomoka, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Sio kukaa kwenye taabu na giza, kwa jina la Yesu toka kwenye giza. Yesu ni nuru ya ulimwengu, yeye amfuataye hata kwenda gizani kamwe, katika jina la Yesu Kristo toka hapo kwenye giza, maisha yako yawe nuru kwa jina la Yesu. Toka hapo kwenye umasikini kwa jina la Yesu. Tunatoka kwa jina lake viwango vingine kwenda vingine, tunatoka viwango vya chini kwenda vya juu, kihuduma, kiutumishi, kiupako, kiuchumi, katika yote kwa jina la Yesu tunatoka. Amini katika jina la Yesu. Ninaamini kwa jina la Yesu, nawe amini kwa jina la Yesu. Yesu anahitaji kuona imani. Yesu anahitaji kuona kile ambacho ndani yetu tunakihitaji kinachohusiana na kushirikiana naye kwa jina la Yesu. Toka hapo palipokwamisha kwa jina la Yesu, na tutoke sasa kwa uweza wake na tuinuke tena kwa jina lako Bwana Yesu. Tunaweza kuinuka, tunaweza kusimama, tunaweza kuendelea kwa sababu wewe Bwana, ahadi zako ni kweli na uweza wako ni mkuu juu ya maisha yetu. Naomba achilia na nguvu zako na uweza wako uweze kutembea na watu wako katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya kipingamizi na kizuizi ambacho adui ameweka, tunaamuru kuondoka. Wewe ndio msaada pekee Bwana, Wako pekee Bwana na sauti yako Yesu ndiyo inaweza kutuvusha, kutusaidia, kutuwezesha tukatoka, tukasimama, tukavuka, tukaendelea. Kwa jina la Bwana wa majeshi tunaweza mambo yote katika wewe Bwana. Sante Yesu, tuepushe na desturi zetu, tusikae na desturi zetu, tusikae na mazoea katika imani, katika eneo lolote. Tusiende kwa mazoea tena, maana Yesu unachukizwa na hali ya mazoea na mapokeo ya kibinadamu na mapokeo ya kidunia, mapokeo yasiyo na roho. Tujalie sasa kuvuka na kutoka hapo kwa jina la Yesu. Tutafakari kwa upya. Asante uliye Roho Mtakatifu na Mungu na Bwana Baba yetu, asante. Mausia yako, maagizo yako, sheria yako ikatawale mioyo yetu, katawale watoto wetu, katawale ndugu zetu, katawale jamaa zetu, katawale watakatifu wako na watumishi wako. Wewe ni Bwana utuponyaye. Asante Yesu, sikia kuomba kwa watu wako, pokea e Bwana, wafanikishe, wawezeshe, wabarikie, waangazie na nuru za uso wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana ibariki Jumatatu yako iwe ya neema na baraka. Bwana ibariki Jumanne yako vivyo hivyo. Bwana ibariki Jumatano yako vivyo hivyo. Bwana ibariki Alhamisi yako vivyo hivyo. Bwana ibariki Jumaa vivyo hivyo. Bwana ibariki Jumamosi vivyo hivyo. Aibariki Jumapili vivyo hivyo, kwa jina la Yesu Kristo. Na iwe sasa, amini, katika jina la Yesu Kristo. Fadhili zake na rehema zake zikawe pamoja nawe, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tena na tena, karibu tena asubuhi katika neno la Mungu pamoja na maombi. Endelea kufuatilia huduma hii, lakini pia kumbuka jambo pia muhimu, kumbuka kusubscribe katika YouTube channel hii, kumbuka kushare na kulike hapo kwenye simu yako hapo kwa chini, ukiangalia utaona, na huduma hii itaendelea kukufikia unapokuwa umesubscribe. Neema ya Kristo na baraka za Bwana ziongezeke kwako sasa na hata milele. Endelea kuona ushindi na sio kushindwa, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akuangazie nuru za uso wake na kubariki na kukufadhili. Amina, amina.